Hatimaye Mwijaku ametoa tamko kwa kile ambacho amekiongelea Babu Tale bungeni, kitu ambacho kama kinawagawanya wasanii, na hii imedhihirika wazi kwamba WCB ni wanafiki na hawapendi maendeleo ya wasanii wengine. Kila mtu anafahamu kwamba Marioo amekuwa na urafiki mkubwa sana WCB, lakini hadi leo hakuna ngoma yoyote ambayo Marioo amefanya na Diamond Platnumz. Lakini hivi kati tu Marioo aliweza kupata nafasi na Harmonize na wakaweza kutoa ngoma. Hilo linaridhisha wazi kwamba Harmonize na record label nzima ya Konde Gang haina shida na maendeleo ya wasanii wengine, bali msanii Harmonize amekuwa akiwasaidia wengine kuweza kufika mbali kama kina Mabantu, Marioo na wengine wengi ambao wanataka kupata umaarufu kupitia msanii Harmonize. Lakini hilo limekuwa tofauti sana kwa upande wa WCB ambao umekuwa ukiwanyonya wasanii wengine na ukiangalia maslahi yake wenyewe, na hicho ndicho ambacho Mwijaku amekizungumzia na kusema kwamba hakupendezwa na kile ambacho Babu Tale amekizungumzia. Wewe una lipi la kusema? Na kuomba udrop comment yako chini. Thank you.